Hello, kumekucha jamani, Jumapili nzuri kabisa na njema. Leo bwana, mimi nataka nidili na nyinyi wadogo zetu. Unajua kama sasa hivi kumekuwa na dimbwi kubwa la wafanyabiashara, yaani kila mtu status yake yeye anafanya biashara. Hawa leo ndio nataka nidili nao. Unajua watu wengi mnaingia kwenye biashara kwa kuona watu wanavyoishi maisha ya Insta wakiwa wafanyabiashara, basi mnaona biashara ina hela. Biashara hapana, wadogo zangu. Kama umeamua kuwa mfanyabiashara, mimi nishasemaga siku zote, focus na biashara yako, tembea mwendo wako, kimbia mbio za kwako wewe. Nataka nikupe mfano mdogo. Mimi ni kijumbe, nakutana na watu hivi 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 hivi. Ukishampa mtu hela, babu anaumwa, shangazi kakatwa panga, kadha wa kadha. Nilivyokuja kukaa chini nikafikiria, nilikuja kuona dimbwi kubwa, tunaingia kwenye biashara alafu hatuishi maisha ya biashara. Naomba nikupe mfano ambayo hili tatizo naliona kubwa sana, kubwa sana. Jana nimeona mazozano, lakini ukitumia akili ya kimaisha, ukitumia akili ya kimaisha, unajua kuna dadangu mmoja namheshimugi sana na nataka niwatolee mfano leo dada zangu sijui mwingine mdogo wangu kama wawili. Biashara iko hivi, unapoifanya ile biashara ukaona ile biashara aidha ya vipodozi imekupa kitu kizuri, tafuta brandi yako. Hapa naomba nimzungumzie Director Joan. Mimi ni mtu ambaye natumia bidhaa za Director Joan tangu sina biashara. Nilikuwa napaka ile Dela, sijui Dela kama mnaikumbuka, kuna lotion moja ilikuwa Dela, the best kabisa ya Director Joan. Director Joan ameuza Dela, ameuza Dela, ameuza Dela, kaja akatupiga Wix. Saa ingine hii Wix sijui ndo lile Dela, ila kaenda kaifanya kwa mfumo wake wa jina lake. Angalieni director anavokimbiza kwenye masuala mazima ya vipodozi. Yaani hapa ni tunaongea na tunaongea bila unafiki. Angalieni kitu anachokifanya director sasa hivi kwenye vipodozi. Director Joan hakuna anemgusa. Hakuna anemgusa jamani. Na kanyooka hivi kwa bidhaa yake yeye. Hii issue ya Niffer na Anko T. Sawa, wao wamechambana, wamewekeana vitu, lakini wameshindwa kujua wao ni wafanyabiashara. Lakini katika ule ufanyabiashara wao, Niffer yeye anauza vitu vya watu, Anko T kile ni kitu chake. Na mimi kuna siku nishaigi kusemaga hapa, natamani, mimi sio mnafiki na hapa na mchana live, mimi natamani kukuona wewe Niffer una brand yako. Nimetoa mfano hapa wa Director Joan. Director Joan alikuwa anatuzia Dela, mimi nimepaka Dela mpaka nazeeka. Na sasa hivi niko kwake huko napaka hii weeks sijui nini. Niffer, tafuta brandi yako. Yaani mtu akikaa anakusema Niffer, anakusema kwa brandi yako. Kuwa muongeaji mzuri, kuproduce vipodozi, sijui unauza sana, sawa. Kila kitu kina wakati jamani. Niffer walikuwepo kina Wema Sepetu. Haya malipstick sijui manini mlokuwa mnachambiana jana. Wema alishusha ile Kiss by Wema. Mnaokumbuka hebu kumbukeni. Leo Wema iko wapi? Kwa hiyo sasa hivi mdogo wangu, hii nguvu uliokuwa nayo ya kupambana, pambania brandi yako. Kama umeingia kwenye vipodozi, nenda zako China kafunge mzigo. Weka mafuta yako, weka sabuni yako, weka shawajeli zako, hata kama unauza na vya wenzio, ila mtu anajua namzungumzia Niffer. Nguvu na mapenzi ya sasa hivi watu wanaokuonyesha yanatakiwa yaje ya kulipe baadaye. Kuna muda Niffer watu watakuwa hawana muda na wewe. Sijui Niffer kaposti nini, sijui Niffer hawana huo muda kabisa. Walikuwepo watu wengi jamani. Walikuwepo watu wengi hivi. Walikuwa wana muamsho hivi, na dadangu mmoja nampendaga hatari. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sachiko. Alikuwa na muamsho hivi Sachiko. Weka hapa, weka hapa, vunja bei, vunja bei. Akaunti yake ikapoteaga shwa. Ushawahi kuwaza leo Niffer yule Sachiko angekuwa hana brand yake, hana mzigo, angekuwa wapi? Angekuwa wapi Sachiko? Kwa hiyo sasa hivi focus kwenye kuweka brand yako. Umezungukwa na wanafiki, lazima ukipata mtu akukwambia ukweli ushukuru.
Pambana, weka brandi Niffer. Ukishakuwa na brandi, mimi nilipataga matatizo, nilijiona naisha kabisa kwenye maisha. Lakini alikujaga mdada mmoja akanambia, Mariam, basi nakupa milioni 50 niuzie Uswazi. Nikamwambia siuzi. Lakini kama ningekuwa nimefikia mwisho, ningechukua milioni 50 nikaenda kwetu Tabora nikalima, nikaenda kujiwekeza hata kwenye tumbaku. Na lazima tukubali riziki zina mwisho, makelele yana mwisho, kila kitu kina mwisho, kwa sababu walikuwepo watu wenye makelele, nyinyi ni hamna makelele. Na walipiga sana makelele, lakini maisha yana muda. Huo muda wako umeufanyia nini? Huyu Niffer, yule Niffer, huyo Niffer, Niffer. Sio kwamba unajua sana, sio kwamba hujui sana, sio kwamba unaomba sana. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wana nini. Lakini hapa sasa hivi kwenye biashara yako simamia, toa brandi sasa hivi bado kwa moto, toa brandi, funga brandi. Niffer umeanza kwenye nguo, Niffer umekuja kwenye kusuka, Niffer umekuja kwenye masufuria, Niffer umekuja kwenye mablenda, sasa hivi uko kwenye vipodozi na bado utatoka mara mashuka, mara nini. Focus, wewe ni nani? Mtu anapomtaja Niffer anataja nini? Mimi hapo ukinitajia Niffer najua unauza kila kitu. Lakini unaponitaja mimi Mariam Uswazi, utaambiwa yule kijumbe, yule Mariam Ubuyu, yule Mariam Uswazi. Tayari niliamua kusimama kwenye vitu vyangu. Msiwe wafanyabiashara wa kuhangaika hangaika. Na alafu sasa wenyewe kwa wenyewe mnaopenda kuhangaika ndio naona mnakuaga mnagombana gombana. Mimi nataka kama huyu dada yetu jana alikuwa anabishana naye Darest. Darest alikuwa anauza samaki. Da nzima hii kale kokote choma samaki ya Rest. Lakini katoka, kaingia huku, kaingia huku, kajikuta kwenye vipodozi. Alipofika vipodozi katoa brandi yake Makontawa. Kwa hiyo lazima mdogo wangu, hii mishale lazima, yani watu wasikupapasie macho, mimi nakupa na kunyooshea hii. Ni lazima utafute brandi yako. Anko T kapambana na vimekapu makeup, kaona nywele zinamlipa T, kaenda pa nywele. Akikuletea nywele mbox huu. Anauza nywele milioni 12 na ni brandi yake. Sio kazi rahisi. Anajitengeneza, anaenda huko nchi za watu huko, anawakata wale watu nywele, anakuja, anaenda viwandani, anaonyesha jinsi zinavyotengenezwa, lakini anauzia brandi yake. Na anafunga package nyoko na nyoko tena. Kuna wauza nywele kibao mjini, lakini hakuna anomfikia Anko T jinsi ya uuzaji wake nywele, na ni brandi yake. Kwa hiyo kama sasa hivi kaenda kaamua alete tena na hivyo lipstick sijui vinini, mna mazungumzo yenu tu, mngekaa mkaongea kibiashara kama mmeshindwana, Lakini sio kukaa sijui jamani, na rekodi huku, sitaki makelele. Lakini sio kukaa oh, siuzi jina bidhaa gani, hapana. Tusapotiane sisi kwa sisi, na mwenzetu akifanya vizuri tupongezane. Huo ndo ubinadamu, na ubinadamu ni kushukuru. Tujifunze kuwa na nafsi za kushukuru. Tujifunze kuwa na nafsi za kuvikubali vya kwetu. Kama mtu unaweza ukapiga kelele kwa mtu ambaye unauza losheni na umjui losheni katengeneza nani, kwa nini unashindwa kupiga kelele kwa mwenzio lipstick zake au nini? Mpaka mmeaminiana, mmepeana mizigo. Mnapokuja kuyaleta huku mitandaoni, kuna wadogo zetu wanatuangalia. Kuna mtu anampenda Anko T kufa, kuna mtu anakupenda Niffer kufa. Haya maugomvi madogo madogo mnajiharibia, kwa sababu kama kuna mtu alikuwa anampenda Anko T kufa, atajifunza kukupenda wewe Niffer kupitia Anko T, na kama kuna mtu anampenda Niffer kufa, atajifunza kukupenda Anko T kupitia Niffer. Kwa hiyo lazima mpendane, tupendane wafanyabiashara. Dimbwi la wadogo zetu huko nyuma wanaotuangalia kubwa. Tupunguze haya makelele ya mitandaoni, kutoleana siri. Huo sio, yani huo sio urafiki wala sio kujuana kuzuri. Mimi leo gombane na Anko T, kama niliwahi kuchati naye nionyeshe. Anko T sijui aonyeshe, aonyeshe. Mnaonyeshana nini? Mnawafundisha nini wanaotuangalia nyuma? Pambaneni na biashara zenu. Dogo, kaa chini, tafuta mzigo, toa brandi yako. Piga kelele kwenye bidhaa za watu, lakini pia kuwa na brandi yako. Kama watu hawakwambii, mimi nilishai kukuambia na leo narudia, na haya yote yanatokea kwa sababu wewe una brandi yako. Tafuta brandi yako, wekeza kwenye brandi yako. Kuwa na brandi yako na vya watu uza, lakini mtu anapokuja dukani kwako anakuta mafuta ya Niffer. Weka brandi yako. Biashara zina mwisho, kuna kuzeeka, kuna kuisha. Sio kila siku utatajwa wewe. Nimetoa mfano mdogo, wako wapi wakina Wema Sepetu? Wema alikuwa anasimamisha Instagram sekunde.
Haya jamani, Jumapili njema. Chukueni, yafanyieni kazi, pambaneni na biashara. Wadogo zetu nyuma wanajifunza kupitia sisi.